Yo, this beautiful day bwana, ni siku fulani hivi amazing sana, tarehe 25 ya mwezi wa 4, ambapo ni siku ya Alhamisi, ambapo siku ya leo ilikuwa ni tabasamu kubwa sana kwa walimu wa shule ya secondary Mazwi pamoja na wazazi ambao wanasomesha wanafunzi pale Mazwi, lakini bila kusahau walimu ambao wanafundisha shule ya secondary Mazwi, ambapo ilikuwa ni siku ya mahafali kwa kidato cha sita pale shule ya secondary Mazwi, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Albert Kipele, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Rukwa, ambapo pia kulikuwepo na wageni wengi ambao walialikwa, ikiwemo shule ya secondary Karangasa, lakini pia kampuni la Benny Dreads, bila kusahau Swax Dancers, CRDB Benki, Swax Jogging, Sumbawanga Music Band, ambao pia walipata kutoa burudani katika sherehe ya mahafali ya kidato cha sita mwaka 2024. Lakini kitu pekee ambacho kilinifurahisha ni pamoja na mgeni rasmi kujibu risala iliyosomwa na mkuu wa shule wa secondary Mazwi, ambapo alijibu kwa kutoa msaada au kwa kuwasaidia kuwanunulia TV na vifaa vingine vya michezo katika shule hiyo.
Na siku ya maburudisho hasa siku za Jumamosi. Kwa hiyo TV ni muhimu pamoja na michezo. Kwa hiyo ni kuahidi hivi vifaa vyote tutakuja kuvikabidhi.
Mheshimiwa Albert Kipele aliwasihi wanafunzi ambao wanaenda kumaliza form 6 kwamba wakawe watu wa kuwakumbuka wazazi wao pale ambapo wataenda kupata nafasi za juu kwa maana ya uongozi, lakini pia wakawe na disiplini kwa kujikinga na maradhi huko mtaani.
Kila mmoja atarudi kwao na kila mmoja ataanza maisha yake, kwa sababu kila mmoja hatufanani maisha. Kwa hiyo lazima uangalie jukumu kwetu sisi tulikotoka, maisha yetu yapoje. Mzazi wangu mkulima, mzazi wangu kila siku anashinda Sabasaba ili aweze kunisomesha, lakini mzazi wangu kila siku anashinda anapita barabarani kuuza maji, kuuza karanga ili aweze kunisomesha. Kwa ukimuiga yule mwingine kwa sababu amekushauri wewe, utawapa mzigo mkubwa wazazi wako.
Mheshimiwa Albert Kipele alipata nafasi pia ya kuwakutanisha wanafunzi na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Buppe Mwakang'ata, ambaye pia aliweza kumuhusisha katika jambo la upungufu wa vifaa vya michezo pamoja na TV, ambapo Buppe Mwakang'ata akajibu hapo hapo kwa njia ya simu na akiwaahidi wanafunzi hao kwamba kabla ya mwezi wa 5 yeye atakabidhi TV hapo shuleni.
Asante, nashukuru sana mwenyekiti. Kwanza ninawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Nawapa hongera sana walimu lakini pamoja na wazazi kwa kazi nzuri ya kuwafikisha watoto wetu, vijana wetu mpaka hapo walipofikia.
Asante sana.
Mwenyekiti amenipa maelekezo, kwa hiyo mimi nimeyapokea. Ameniambia kuna changamoto ambazo kumwambia ikiwemo na TV ya wanafunzi, lakini kitu kingine ameniambia ataniwasilishia atakapomaliza kuhutubia. Kwa hiyo niseme tu nimepokea na TV nitaileta, Mheshimiwa Mwenyekiti.
CRDB Bank walipata nafasi pia na kuwasihi wanafunzi waweze kutunza pesa zao kupitia akaunti yao ya benki ya CRDB.
Benki ya CRDB ina bidhaa mahususi kwa ajili ya wanafunzi hawa wa kidato cha sita kwa hatua wanayoielekea huko mbele, nasi pia tunasema tunawatakia kila la heri. Lakini ndugu mgeni rasmi, hawa wanafunzi wa kidato cha sita wanaenda elimu ya juu. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, ili kuweza kufanikisha zoezi hilo la wao kupatia mkopo, benki ya CRDB ikaja na bidhaa mahususi, akaunti iitwayo Scholar Account. Ndugu mgeni rasmi, mbele zako ningependa tena kusisitiza kuwakumbusha wanafunzi, lakini pia kuwajulisha na wazazi umuhimu wa akaunti hii. Ndugu mgeni rasmi, akaunti ya Scholar ni akaunti mahususi kwa ajili ya wanafunzi hao wa elimu ya juu, kwani itawasaidia wao kupokea pesa za kujikimu ambazo serikali yako inatoa, lakini pia itasaidia kuwapatia faida mbalimbali. Kwa mfano, inaweza kuwapatia mkopo tunaita boom advance, yaani mkopo anaoupata pindi anaposubiria kuingiziwa pesa yake ya kujikimu. Mkopo huu ni mkopo nafuu ambao hauna gharama yoyote, yaani kile kiwango anachokipata ndicho atakachokirudisha.
Tuna akaunti ya Hodari pamoja na akaunti ya Malikia, ambapo kwa huko wanakoelekea ni vizuri zaidi wakazijua wakiwa tangu wako hapa.
Nafasi nyingine tena ilikuwa ni kwa Benny Dreads ambaye pia alipata nafasi ya kuwasihi wanafunzi hao wakaweze kuwa na heshima huko waendako.
Vijana, naona mnakwenda sasa maisha mengine, maisha ya uhuru kidogo. Kubwa ambalo mimi naweza nikawapa ninyi ni discipline. Mkishakuwa na discipline, kila kitu kitaenda sawa. La pili, bidii. Bidii katika kila jambo inahitajika. Kozi mkiwa na discipline na bidii, hakuna kitakachoshindikana, mtashirikiana then mtafika mbali sana.
Mkurugenzi wa Benny Dreads alipata nafasi ya kutoa zawadi kwa walimu ambao wanafanya vizuri katika masomo hapo shuleni kwa kidato cha sita na cha tano.
Kiingereza language 1 ni mwalimu Mwakafila popote alipo. Ofisi ya Beni imekuona, imetambua mchango wako.
Anakwenda kumvalisha mwalimu medali hiyo. Hii makofi mengi tafadhali, makofi, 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 makofi.
Asante. Hassan Maniamba, Beni Trade imemtambua, inamtunuku medali yake.
Jambo pekee la kufurahisha katika mahafali hayo ni pamoja na shukrani ya wanafunzi kwa walimu wao wawili ambaye ni Mwalimu Hassani Maniamba pamoja na Mwalimu Jackson ambao wanafundisha masomo tofauti, akiwa mmoja anafundisha history na mwingine anafundisha Kiingereza, ambapo wao wanachuana na kushindana katika ufaulishaji wa wanafunzi, na wanafunzi walipata nafasi ya kuwatunza na kuwashukuru. Baada ya hapo, michezo na burudani vilichukua nafasi kubwa sana katika mahafali hayo, ambapo vikundi mbalimbali vya burudani vilikuwa vinapamba moto katika mahafali hayo, wakiwemo wanafunzi wenyewe wakiandaa vikundi vya ngoma, burudani, lakini pia na mashairi mbalimbali.
Tunawaombea heri.
Zoezi la utoaji vyeti kwa wanafunzi ambao wanafanya vizuri katika masomo, lakini michezo, nidhamu na usafi ilichukua nafasi yake, ambapo Ushuani Media ilipata kupiga stori na mmoja kati ya wanafunzi ambaye amejishindia vyeti viwili kikiwemo cheti cha usafi na nidhamu.
Asante. Kwa majina naitwa Aristide Gabriel Anton. Si kwamba wanafunzi wote hawajapendeza, wote wanapendeza, lakini tunatofautiana viwango. Ndio, wote tulikuwa tunapendeza, lakini basi yupo yule ambaye walimu walimuona kwamba alikuwa anapendeza zaidi na anastahili tuzo kwa niaba ya wale wengine wote. Hivyo basi akaniona nafaa. Hongera sana kwenye nidhamu. Mara nyingi tunajua mtu labda lazima ananyenyekea zaidi walimu. Hii kwenye nidhamu kuna siri gani mpaka umepata cheti cha nidhamu? Kwenye nidhamu siri ya mafanikio, wanasema usimwogope mtu, lakini mheshimu. Kwa hiyo tunazingatia, tunawapa walimu heshima yao, lakini pia hatuogopi. Wanaangalia nidhamu kutoka ndani ya moyo wako. Naweza nikazungumzia hilo.
Endelea kusubscribe channel yetu ya Ushuani Media, bila kusahau TikTok, Facebook na Twitter. Unaweza ukatufollow, tunafahamika kama Ushuani Media. Utakuwa unapata update mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Mimi naitwa DJ Mwasa, unaweza ukaniita Daniel Mwasajone, unakuwa haujakosea. Shout out sana kwa wale wote wanaozidi kucomment, kulike na kushare video zetu kutoka kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Mimi niwatakie utazamaji mwema wa kipindi kitakachofuata. Bye bye.